Askofu amesema hakuna wahubiri kuingia kwenye kwenda kuhubiri tena kwenye magari. Maana yake tunapoelekea lazima na sisi tuonyeshe kwamba tuna kampeni ya kumuinua Kristo.
Amina.
Hata kama wakikataa, injili itahubiriwa.
Amen.
Shetani ameleta mitandao akasema kwa hii mitandao tutawakamata. Nasema kwenye mitandao ukiamka usiku wa manane kuna waombaji wako pale.
Amina, amina.
Ukiingia asubuhi kuna waombaji wako pale.
Yes.
Patadhibitiwa kila mahali katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kampeni unakuta ni kali sana.
Amina.
Sasa nimetoka nasafiri kutoka Uganda mpaka Tanzania, nyimbo nilizowekewa hapo kwenye gari. So unaambiwa unataka kukimbia na hauna breki. Yaani ukishuka hapo ndio kitu kinaimba tu kwenye kichwa, unataka kukimbia na hauna breki, unataka kukimbia na hauna breki. Yaani ndio nyimbo ambazo unafanyaje? Unaambiwa unataka kukimbia na hauna nini?
Hauna breki.
Unataka kukimbia na hauna breki. Yaani natoka Uganda mpaka nafika Tanzania kichwa kinawaka moto. Unataka kukimbia na hauna breki. Sasa najiuliza huyu mtu anasema unataka kukimbia na hauna nini? Maana yake ni kwamba ukikimbia utaishia huko mbele ya safari, hakuna kusimama. Unaingia kwenye, ukitoka pale unashuka kwenye gari namna hii, ndio kitu kinaimba kwenye kichwa, unataka kukimbia na hauna breki, na hauna breki, na hauna breki. Unakuta mtoto ni mdogo lakini anakuimbia mashairi ya Bongo Flava kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akwami atulii. Hizo ni kampeni za shetani.
Ndio.
Oh my Lord. Moto wa Roho Mtakatifu ukawake.
Amen.
Ukawake kwenye taifa la Tanzania.
Amen.
Ukawake kwenye mji wa Arusha.
Amen.
Ukawake kwenye wilaya ya Meru.
Amina, amina.
Ukawake kwenye familia yako.
Amen.
Ukawake kwenye huduma yako.
Amina, amina.
Moto ukawake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hizi kampeni zote zinainuliwa kutuzuia. Haleluya. Kampeni zote, karibu pastor. Kampeni zote zinainuliwa kupambana na sisi, lakini Roho Mtakatifu akishakuja juu yetu, tunapokea power. Tunatembea kama wana wa power.
Ndio.
Nguvu, mwili wetu unajazwa nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niliwahi kuwapa ushuhuda mmoja. Nilikuwa ninaombea kwenye huduma yetu kule juu. Akaja mama mmoja ambaye ana maagizo, amepewa maagizo. Akaambiwa nenda kwa huyu mtumishi, kashike ule mkono wa yule mtumishi. Ameenda kwa mganga, ameshapewa maelekezo yote. Akaja jinsi alivyokuja, wakati ameingia tu kwenye malango, Roho Mtakatifu akafungua macho ya mtumishi, akaniambia angalia, usipokee huo mkono. Mama ametanguliza mkono mbele namna hii kama bunduki.
Ndio.
Alipouleta Mungu akaniambia usipokee huo mkono. Nikajiuliza why, kwa nini bwana wengine hawasalimia? Mungu akaniambia usipokee huo mkono. Nikamwambia mama, karibu kaa. Akanitazama kwenye macho akaanza kucheka. Akajua nimeshagundulika. Nikamwambia okay, asante sana, karibu sana. Nikamwambia hebu niambie ni nini ambacho kinachoendelea. Akaniambia kwani wewe mtumishi unaona kitu gani? Nikamwambia mimi ninaona mipango ambayo umekuja nayo hapa. Akaniambia ni kweli nimeenda kwa mganga na nimepewa chupa maji kwenye chupa maji ya maiti. Nikaambiwa ninawe nao kwenye huu mkono, alafu nije nikushike. Nikisha kushika tukuue wewe na hii huduma. Nikamwambia sawa, nipe mkono. Nilipokamata ule mkono, yule mama aliruka kama bunduki, kama risasi. Kwa nini? Sema fire.
Fire.
Kilichoshika sio mkono. Kilichoshika hapa sasa hivi huu ni moto.
Amen.
Nilipokamata ule mkono, yule mama akapiga ukunga. Akasema unanichoma. Nikasema endelea kuungua. Endelea kuungua. Endelea kuungua. Then baadaye yule mama akaleta vile vitu ambavyo alikuwa anategemea kwamba ndivyo ameleta kuja kupambana na mtumishi wa Mungu. Sikia nikwambie, mtumishi wa Mungu ni mboni ya jicho la Mungu.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Pamoja na kuambiwa na vitu vya uganga na vitu vya kila namna. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, sio tu kuwa na moto unawaka, bali na kuona vya adui.
Amen.
Yaani mimi nikiwa hapa kazi ya adui lazima niione. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu macho yamefunguliwa, macho ya roho yanaona.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo niliposhika mikono yake ule moto ukaanza kuwaka. Moto ulipowaka akasema unanichoma. Unanichoma. Unanichoma.
Na ungua, ungua, na ungua, ungua.
Ndio.
Alipoungua vizuri, baadaye akaniambia nitaleta hivyo vitu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani yako, sio tu mkono unakuwa moto, hata miguu yako ni moto.
Amen.
Yaani ukikanyaga mahali popote, moto unakanyaga.
Ndio. Amina.
Sikia nikwambie. Nimeenda siku moja, nilikuwa naenda kuhubiri, nilikuwa na mkutano maeneo yanaitwa Mbulu. Sasa wakati naenda kule Mbulu nikapotea. Kuna maeneo yanayofanana, kuna maeneo yanaitwa sijui yanaitwa kuna kambi ya simba sijui ya wapi na kambi ya simba sijui ya eneo gani. Sasa mimi nikapakia gari wakanipeleka kambi ya simba ambayo ni nyingine. Ule usiku nilipofika kule, nampigia yule mwenyeji namwambia nimeshawasili, niko hapa stendi. Ananiambia hebu uliza hao wenyeji huko kambi ya simba, mbona nakutafuta hapa stendi sikuoni? Nikamuuliza yule bwana, nikamwambia hebu ongea na huyu mtu. Akamwambia yuko kambi ya simba nyingine ya huko juu mbali sana. Sasa nikasema kurudi usiku huu haiwezekani, usafiri kule ni wa mara moja. Ikabidi nilale pale kwenye guest. Lakini nilipoingia kwenye ile guest usiku ule,
Ndio.
yaani usiku kucha napambana na majini na mapepo kwenye lile eneo. Nimelala kwanza, jambo la kwanza nikaona ufalme unakuja kupambana na mimi ule usiku. Ndio nikajua kumbe unapokanyaga hata kama usiposema wewe ni nani, wanatambua kwamba ni nani amekuja hapa.
Yes.
Nikasema nawasha moto hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Moto ukawaka pale. Sikia nikwambie, unapokanyaga popote wewe, kwa sababu ni mwana ambaye umejazwa moto wa Roho Mtakatifu, popote unapokanyaga moto unaenda na wewe.
Amen.
Moto sio mpaka uongee useme Baba naanza kuachia moto, mimi ni moto, mimi ni moto. Moto uko ndani automatically.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapotembea ukiwa umebatizwa na moto wa Roho Mtakatifu, popote unapokanyaga, chochote unachokifanya kinapigwa chapa ya nguvu. Kwa nini? Kwa sababu kinatambua mtu mwenye moto.
Amen.
Natamani jioni ya leo Roho Mtakatifu akajaze moto maisha yako.
Amina.
Maombi yako yasiwe ya kawaida.
Amen.
Unajua maombi ya kupoapoa ni yale ambayo unaanza kuomba, Baba, haleluya, Baba nakupenda Yesu, Baba, amina, Baba asante, tunakushukuru kwa neema umetulinda Baba, asante. Hayo ni maombi yamepoa, hata kwenye ulimwengu wa roho yamepoa. Kuna maombi ukianza kuomba mapepo yenyewe yanataharuki, yanasema, huyu naye ni yule nilikuwa namfahamu au ni nani? Mbona kama anaomba lugha ambayo siielewi? Kuna namna ukianza kuomba wachawi wanasema huyu yule tulikuwa tunaenda kumloga. Wewe, hebu njoo nani fulani, hebu njoo. Njoo, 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 njoo. Huyu ni fulani. Mbona kama kuna namna anaombaomba, anaomba kuna kitu hatukielewi hapa. Kumbe ni tayari mwenzangu umeshabatizwa na moto wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Nasema leo kawe fire.
Amina, amina.
Nasema leo kawe fire.
Amen.
Nasema leo kawe fire.
Amen.
Ukisha kuwa fire, ulimwengu unakujua wewe ni fire.
Amina, amina.
Haleluya. Kina Petro sio wale walikuwa wanakaa wamebadilika, wamekuwa watu wa fire. Wakaanza kumwadress shetani. Wakati mwingine tunakosa ujasiri hata wa kuongea na nguvu za giza kwa sababu hatujui kama sisi wenyewe hatuna uhakika kama tuna moto ndani yetu. Lakini ukishabatizwa na Roho Mtakatifu unaanza kupokea uhakika.
Amen.
Haleluya. Dalili ya kwanza ya kwamba umebatizwa na Roho Mtakatifu ni kwamba unaanza kupata nguvu ya kudumu kwenye maombi. Yaani ukikuta unadumu sana kwenye maombi, Roho Mtakatifu yuko karibu, ni kwamba tu anataka umruhusu katika utendaji wa kitu kingine. Amen.
Amen.
Lakini ukiona unakuwa mzito kwenye maombi, ukiona unapata uzito kwenye maombi yako, tambua kabisa Roho Mtakatifu hata kama yupo lakini yuko dormant, hafanyi kazi yote ndani yako. Ukianza kusikia kububujika, yaani ukiwa pale nyumbani mama unaosha vyombo, unasikia rikaramasiparatosh rikatalamandalaba, uzao wangu hautamilikiwa na adui shetere babadosi pelata. Ukijikuta ni vyombo unaosha, ni ugali unasonga, lakini unanena kwa lugha, jua Baba yuko karibu hapo.
Amen.
Lakini kuanzia Januari mpaka Disemba unasongaga ugali, sufuria haijawahi kusikia unanena kwa lugha. Oh, moto haujawahi kusikia unanena kwa lugha. Jiko la gesi halijawahi kusikia unanena.
Na moto.
Amen.
Shakalabosuretalaya. Kibatizwa kwa moto, hata sufuria, hata mwiko unaotumia, hata kikombe, hata chupa ya chai inajua aliyenishika ni fire.
Amen.
Yaani ukishabatizwa na moto, chochote kinajua wewe ni moto.
Amen.
So unapita barabarani, hata kuku mwenyewe hataki kukupisha. Unapita barabarani unakutana na mbwa anakukimbilia kimbilia, sababu anajua huyu ni kama mwenzangu tu huyu. Ukawe fire Bwana, ukawe fire Bwana.
Amina. Amen.
Unaenda mahali umepumzika tu, umekaa umesema basi ngoja nijipumzishe kidogo, nikae tu nipumzike kidogo. Anakuja ndege hapo juu, anajisaidia juu yako. Ukawe fire, ukawe fire.
Amen.
Yaani ukiwa fire, hata mbu mwenyewe anajua huyu mtu ni moto.
Amina.
Mbu mwenyewe akija anajipanga, naendaje kuchukua damu ya huyu mtu? Haleluya. So umekaa tu mahali unapumzika, mbu amejaa kila mahali. Ukishakuwa fire, Mungu mwenyewe anamjua mtu ambaye ni fire.
Amen.
DNA inasoma moto, DNA inasoma upako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukishakuwa fire, hata nzi mwenyewe anajua huyu mtu ni fire.
Amen.
Akiangalia tu hii familia anajua hapa kuna fire, siendi.
Amen.
Panya mwenyewe akikuona, mwezi hivi unajua panya anapopenda, kuna panya wanapenda kukaa ndani sana. Unashangaa unafukuza panya hawaishi ndani. Unafukuza panya. Siku moja, ngoja nikwambie hichi kisa. Nilienda kuomba kwenye familia moja. Yaani mtu anateswa na panya mmoja. Panya amekuwa jeuri mpaka ukileta nyau, nyau ndo anakimbia anamwacha panya. Huyu baba ananunua sumu anamwekea panya. Sumu panya hali sumu. Yaani mwekee dagaa umezikaanga, umeziwekea nini? Oi, utabaki na dagaa zako pale. Amefika mahali yule panya anamfuata yule baba usiku wakati amelala. Mara baba ameng'atwa kidole, mara baba sijui ameng'atwa wapi. Sasa yule baba akakaa siku moja ikawa tu Roho Mtakatifu amwambia, huyu panya anaweza kuwa ni panya wa kawaida kweli? Panya mwenye ujasiri namna hii. Huyu baba akiangalia kuna saa panya anakuja anamchungulia, anapiga macho. Yule baba akasema no, ngoja nimuite mtumishi aje kuomba kwenye nyumba yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa baada ya maombi panya akaja tu kirahisi. Yule baba akafanikiwa kumuua, lakini panya alikuwa ni mkubwa sana. Ukishakuwa fire, panya mwenyewe anamwogopa mtu ambaye ni moto.
Amen.
Ukishakuwa moto, ardhi yako inakuwa ni moto.
Amen.
Hauna haja ya kuwa na mashaka.
Ndio.
Hivi ukishakuwa na moto unakuwa na mashaka?
Hapana.
Sio unalala usiku unakuwa na wasiwasi. Wasiwasi inatoka wapi? Kwa sababu unajua kwamba huna uhakika wewe mwenyewe. Amen. Na kazi ya shetani au kazi ya adui ni kutengeneza hofu na mashaka kwa watu. Yaani usiku ukilala usikie kwenye bati pa. Oi, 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 oi. Umenyamaza kama ulikokuwa umelala, unaamka umetulia kimya. Usiku unasikia mtu anakuja anagonga mlango kanga kanga kanga. Unafungua hakuna. Hiyo ni njia ya kukutengenezea hofu. Unasikia mtu anapiga hodi, karibu. Jing. Mama mbona hamna mtu? Ile ni njia ya kutengenezea hofu na mashaka. Usiku umelala, wanakuja wanakukaba, wanakunyonga. Oi, oi, nisaidieni. Yesu, Yesu Baba, Yesu. Kambi ya maombi, nisaidieni fire. Ndio unaachiliwa huko. Unajua sema oh. Unasema sasa karibia ningekufa. Unatengeneza tu roho ya hofu na nini? Roho ya hofu na mashaka. Shetani haji kwako kama huna hofu. Mchawi haji kukuloga kama hauna hofu. Mapepo hayaji kwako kama hauna hofu. Lazima yatengeneze kwanza njia ya hofu. Ukishaanza kuogopa, unajua sasa hivi ukienda kupigana ngumi, yaani kwa mfano, unaenda kupigana na mtu, anaweza akatokea kijana mdogo sana, alafu wewe una mwili ni bouncer kabisa, wanaita six packs, una misuli mizuri sana, alafu kanakuja ka kijana kadogo kanapiga kwanza push up hapo chini, eh? Kanapiga kwanza push up, alafu kama kuna kile kitu lizito hapo pembeni kanalinyanyua juu. Yaani ukishamwona tu amelinyanyua namna hii unakimbia, kwa sababu unasema hapa nitakufa hata kabla sijarusha ngumi. Kwa nini? Kwa sababu nimeona jinsi ana nguvu, amesha kutengenezea roho ya hofu na nini. Unaingia kupigana, lakini yani uko pale, uko kwa tahadhari, mguu mmoja uko ndani, mwingine uko wapi? Kwa hiyo ukipigwa ngumi, yani ngumi ikipita ukalala bahati mbaya tu ukaikwepa, Tunasema hapana. Jana wakawa wanapigana, wenzake wameanza ngumi, wamepigana pa pa pa, akapigwa ngumi ya jicho. Si nilisema usipige ngumi ya jicho? Ambapo ulisema usipige ngumi ya jicho, haipangiwi mahali pa kupiga. Sasa ukishakuwa na Roho Mtakatifu unakuwa huna hofu. Wakija usiku wa manane wanakutana na moto, wakija alfajiri wanakutana na moto, wakipaa unapaa nao, wakikimbia unakimbia nao, wakitembea unatembea nao.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wewe ni fire.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wakikaa kikao ile tu, wameanza kikao, unasikia Mungu anakupigia alama, kuna kikao sehemu fulani.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi sikujua kama tungeleta huduma huku Sabato. Siku moja nimekaa usiku, nikaona kikao fulani kimekaliwa, yaani sikujua kabisa kama tungeleta huduma huku, na hichi kikao kimekaliwa mitaa ya Sabato. Wakati kikao kinaendelea, Mungu akaniambia, angalia, kuna moja mbili tatu, amka cha rusha kombora. Nikarusha kombora la moto pa! Tukaenda kwenye maombi ya saa 11 alfajiri. Mama mmoja akasema, mtumishi, kuna kitu nimeonyeshwa. Ehe. Nimeonyeshwa kuna mtu mmoja mbili tatu ambaye alikuwa anataka kutoa kafara ili kupambana na huduma. Anataka kutoa kafara ya mtoto wake ili apambane na nini?
Na
Na mimi kwenye ulimwengu wa roho nikaonyeshwa vivyo hivyo, na huyu mama akaja akaconfirm kwamba ameonyeshwa kitu hicho hicho. Tukaanza maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake ukishakuwa wa rohoni, vitu vya rohoni unafunuliwa.
Amen.
Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, lakini kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Ndio.
Waliozaliwa kwa roho wanayawaza ya roho.
Amina.
Kama shetani anafanya kazi kwa roho, lazima na sisi tuende rohoni.
Amen.
Kwa nini hawatembei na mafisi mchana? Kwa nini wanatufuata usiku wakati tumelala? Kwa nini hawaji watuambie sisi ndo tunawalogana? Kwa nini wakija wanajificha ficha? Maana yake wanafanya kazi katika roho na sisi tunatembea katika roho. Nasema lazima ukawake katika jina la Yesu.
Amen. Amina, amina.
Haleluya! Kwa tafsiri nyingine, vita yako sio ya damu na nyama. Usitumie nguvu za kimwili, usitumie fahamu sana. Wewe zama rohoni uone maadui zako kama hawatakuja live.
Amen.
Haleluya! Watakuja live kwa macho ya damu na nyama, alafu utasema Holy Ghost fire, utasema Roho Mtakatifu shughulika Baba, choma Baba, choma Baba, choma Baba, choma Baba.
Mm. Amen.
Mmoja akaja akaniambia ameenda mahali kwenda, ameenda kufanya vitu vyake, sasa vitu vikawa vimegoma goma. Akaja ananiambia, mtumishi wa Mungu, nafurahia sana huduma yako, huduma yako inaniinua sana, huduma yako tunaipenda sana, huduma yako tunabarikiwa nayo sana, huduma yako ni nzuri sana, mtumishi wa Mungu, mafuta yaongezeke. Nikasema Holy Ghost fire. Haleluya.
Amen.
Kuna saa wanaenda adui wanaenda, lakini Mungu anawawekea vitu. Mtu amejaribu kukuloga, alafu anakuja anakuambia naipenda huduma yako, na nafurahia sana huduma yako, huduma yako ni nzuri sana, huduma yako inatubariki sana, najua mahubiri yako kuanzia mwanzo nimeyaandika.
Ndio.
Mimi nikafikiri mtu ameandika kwamba mahubiri anayapenda, kumbe ananifuatilia hatua.
Kwa hatua.
Acha moto ulipoanza kuwaka, moto ndio utaanza kutenga mbichi na mbivu ni zipi.
Mm. Amen.
Haleluya!
Amen.
Nasema ukawe moto katika jina la Yesu.
Amen.
Roho Mtakatifu akujaze wewe na uzao wako.
Amen.
Roho Mtakatifu akujaze wewe na uzao wako, ukajae na huduma yako, ukajae na maisha yako.
Amen. Amina. Amina.